Stori inayoilenga ni ile stori ya yule mwanamke aliyetoka damu, lakini nina sababu ya kuanzia mstari wa 18. Are we there? Tumefika mahali hapo? Haleluya. Neno la Bwana linasema hivi: alipokuwa akiwaambia hayo, tazama, akaja jumbe mmoja akamsujudia akisema, binti yangu sasa hivi amekufa, lakini njoo uweke mkono wako juu yake, naye ataishi. Akaondoka Yesu akamfuata pamoja na wanafunzi wake. Na tazama, mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12 alikuja kwa nyuma, akaugusa upindo wa vazi lake, kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Yesu akageuka akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile. Yesu alipofika nyumbani kwa yule jumbe, aliona wapiga filimbi na makutano wakifanya maombolezo, akawaambia, ondokeni, kwa maana kijana hakufa, amelala tu. Wakamcheka sana. Lakini mkutano walipoondoshwa, aliingia akamshika mkono yule kijana akasimama. Zikaenea habari hizi katika nchi ile yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu jumbe alikuja kwa Yesu akamwambia, mtoto wangu amekufa sasa hivi. Haleluya. Kwa hiyo naomba twende, ukimwekea mkono tu atapona. Amina. Kwa hiyo ina maana kwamba huyu jumbe alijua kabisa kwamba huyu mtoto amekufa, hakuwa na wasiwasi juu ya hilo, lakini alimwamini huyu Yesu, kama ambavyo na sisi tunakuja katika hii madhabahu tukimwamini kwamba Yesu, yale mambo yetu yote yaliyokufa ndani yetu yanakwenda kupona. Haleluya. Na Yesu hakubisha, akaanza kufuatana na huyu jumbe kuelekea nyumbani kwake. Amina. Sasa hapa tunaona akaingia mtu mwingine katikati katika ile safari ya Yesu, maana hii safari ilikuwa ya huyu mwanamke aliyekuwa akitoka damu miaka 12. Haleluya. Yesu anaenda nyumbani kwa jumbe, ghafla anatokea huyu mwanamke. Na huyu mwanamke alijua kabisa, kwa maana kwamba alishasikia habari za huyu Yesu, pamoja na kwamba alikuwa hajakutana naye uso kwa uso. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye akasema, mimi sina ishu sana na huyu Yesu, lakini moyoni mwangu naamini mimi nakwenda kugusa pindo tu, wala simsemeshi huyu Yesu, wala simwambii Yesu nibandike mkono, wala simwambii Yesu niponye. Mimi nakwenda kugusa tu pindo. Nikigusa pindo, ninaamini kwamba nitakuwa nimepona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu mwanamke naye alikuwa na msiba, pamoja na kwamba msiba wake ulikuwa tofauti na huyu jumbe ambaye alikuwa amefiwa na mtoto.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu kwa miaka 12 alikuwa anatoka damu. Jaribu kuimagine, especially kwa sisi wanawake, utoke damu miaka 12. Na akatumia mali zake nyingi akienda kwa matabibu wengi. Haleluya. Lakini ule ugonjwa ukawa haujamwachia. Na kwake yeye ulikuwa ni msiba mkubwa. Ulikuwa ni msiba kwa maana kwamba jamii yote ilikuwa imemtenga. Katika taifa lile la Israeli, watu wa namna hiyo ulikuwa unawekwa karantini, kama wale watu ambao walikuwa na ugonjwa gani ule? Ukoma, ndio walikuwa wanawekwa karantini, si ndio? Kwa hiyo sasa na watu walipokuwa unatokwa damu ulikuwa unatengwa, kwa maana kwamba wewe ni nini? Ni najisi. Kwa hiyo ushirikiani na watu, uendi sehemu yoyote, uchangamani hata na wenzio. Sasa jaribu kuimagine una damu inakutoka kwa miaka 12, huna ushirika na mtu yoyote, huna hata kushare story hata watu wa kutia moyo, umetengwa. Sasa huyu mwanamke akafikiria ndani yake akasema, hata jamani, nikijaribu kwenda kwa sababu nimeshatengwa siku nyingi, hata labda huyu Yesu anaweza akanitenga. Lakini kwa sababu nimesikia habari za huyu Yesu kwamba anaponya, kwamba Yesu anafufua, kwamba hata na ile misiba na zile maiti iliyoshindikana Yesu anaweza. Sasa mimi huyu Yesu nakwenda tu kugusa pindo. Haleluya.
Ulipo wewe yote yanawezekana, hakuna usiloliweza. Leo hii nimesimama kwenye madhabahu hii, maisha yangu lazima yabadilike, lazima yabadilike. Afya yangu,